E bana, kuhusiana na stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, stori ambazo zimeibua mjadala mkubwa kutoka kwa mbunge wa jimbo la Starehe ambaye jina lake halisi akifahamika kama Charles Njagua maarufu kwa jina la Jaguar, kusema kwamba hataki kuwaona wafanyabiashara kutoka China, Tanzania na Uganda kwenye jimbo lake, akidai kuwa wamekuwa kikwazo kwa wafanyabiashara wazawa nchi hiyo kukuza biashara zao kutokana na mashindano ya kibiashara baina yao. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini hapa Tanzania, Godbless Lema, kupitia ukurasa wake wa Twitter, yeye ameandika Kenya inapaswa kumkemea vikali mbunge wa Kamukunji Mheshimiwa Jaguar kwa kauli za kipumbavu ama kibaguzi ambazo amezitoa. Kiongozi kama huyu ni hatari kwa mshikamano wa mataifa au jumuiya ya Afrika Mashariki. Huyu ni mbunge mpumbavu. Hivyo ndivyo ambavyo Godbless Lema ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na story ambayo inaendelea kutokea kule +254 kutoka kwa mbunge wa jimbo la Starehe. Kitu ambacho labda tu nikwambie ni kwamba mapema leo kwenye mitandao story ambayo inamhusu Jaguar ni kuhusiana na kwamba amesema hataki kuwaona wafanyabiashara kutoka mataifa matatu kwa maana ya China, Tanzania na Uganda kwenye jimbo lake ambalo analisimamia kwa sababu tu ya ushindani wa kibiashara ambao unakuwepo nchini Kenya. Lakini amesema ikitokea kwamba muda ambao umetolewa, maana masaa 24 kutofanyika kitendo hicho, basi watawapiga mawe hawa ambao hawatakiwi kuwepo hapo. Kwa hiyo amewapa jukumu la idara ya uhamiaji nchini Kenya kuhakikisha wafanyabiashara kutoka nchi hizo tatu wanaondoka katika eneo hilo. Sijajua nini ambacho wewe unaweza ukazungumzia. Andika komenti yako hapo chini kupitia Global TV Online, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia usisahau kutufollow kwenye account ya Instagram ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nyanzi.
Kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia zile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, Watanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.